Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Hichi kisa kina faida nyingi, lakini tataja baadhi tu kwa ajili ya muda na zile faida ambazo nazikusudia kwenye muhadhara huu. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu alikuja kwa Abdullah ibn Mas'ud, na wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa kawaida watu wakimsubiri Abdullah ibn Mas'ud hasa hasa kwenye salatul ghada, salatul ghadat, yani kusali sala ya dhuhur wakimsubiri, ama sala ya fajr kumsubiri watoke naye waende msikitini. Siku hiyo Abu Musa al-Ash'ari akaja kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma, akamwambia ya Aba Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjidi anifan amran ankartuhu, mimi kule msikitini nimeona karibuni kitambo kidogo hivi, nimeona jambo ambalo sikulikubali, lakini walam ara walhamdulillah illa khaira, lakini kiudhahir sikuona isipokuwa ni khair, lakini mimi naona hili jambo halikai vizuri. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tizama utajua kwa nini ni wajibu kufuata hawa. Angalia mtizamo wao na angalia ahlul ilmi wanavyotizama mambo. Naambia nimeona jambo sijalikubali, lakini dhahiri yake sijaona isipokuwa ni khairi tu. Qala famahu, akaambia haya jambo gani hilo? Faqal in ishta fasatarah, ikiwa Allah atakupatia umri utaliona jambo lenyewe utaliona, lakini habari yake ni kwamba raaitu fil masjidi qauman hilaqan julusa, nimeona msikitini watu wameketi halaqat, wamekaa yani round, watu wamekaa halaqat halaqat nyingi, yantadhiruna sala. Angalia khairi dhahir, lam ara illa khairan, wameketi. Kilichowaketisha msikitini ni nini? Kwanza wasubiri sala, kisha fi kulli halqatin rajulun wa fi aydihim hasan fayaqul kabbiru mi'a, na kwenye wale watu kila ile halqa kuna mtu ambaye ndio kiongozi wa kila ile kikao, kila ile round, kila ile halqa kuna kiongozi wake, na kila wale watu kwenye ile halqa wameshika vijiwe. Fayaqul, yule kiongozi wa kila halqa huambia wale watu kabbiru mi'a, asemeni takbir mara 100. Watu sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 100. Fayukabbiruna 100, fayaqul hallilu 100, semeni la ilaha illa Allah mara 100, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100, watu wasema. Fayuhalliluna 100, wayaqul sabbihu 100, fayusabbihuna 100, husema pigeni tasbih mara 100, watu sema subhanallah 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 mara 100. Qala, angalia sasa, ukitajiwa hili jambo kuna shari gani hapa ndani yake? Ni dhahir kwa mtizamo wa kawaida kuna shari, watu wasubiri sala, waleta adhkari. Angalia kwa dhahiri ya mambo, ukilitizama bila mtizamo wa kisahihi, bila mtizamo wa minhaj ile ya wema waliotangulia, utaona hili jambo halina tatizo. Kwani kuna shida gani? Adhkari si zimeamrishwa, kuketi msikitini si imeamrishwa, kusubiri sala imeamrishwa, yote ni maamura, lakini kosa liko wapi? Nitaje hii kisa alafu nitaambia kosa liko wapi. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, umeona hilo, famadha qulta lahum, umewaambiaje ulipoona wafanya jambo hilo? Qala ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yik, akaambia mimi sijawaambia chochote kwa sababu ilikuwa nasubiri kwa ajili ya kusubiri rai yako. Hapa angalia faida, Abu Musa al-Ash'ari ni mwanachuoni, lakini akarudi ila man huwa a'lamu minhu, kuonesha sengine mambo wafaa ukiona lina shaka ama la kutatiza na unayo elimu lakini huna uhakika nalo, wafaa urudi uulize ahlul ilm. Angalia, hakuwa na kiburi kwamba yeye sahaba na mimi sahaba, kwa hiyo mimi naona sawa, yeye kama haoni sawa yeye mimi huyu Abdullah bin Mas'ud amenizidi kielimu, wacha nikamuulize kuhusu jambo hili. Akarudi kwa Abdullah bin Mas'ud. Na hapa faida, yafaa talibul ilm awe mutawadhi, awe na tawadhu, usiwe na ujbu na kiburi na kujiona na tarafu, Kwamba huwezi kuuliza, hapana. Ukiwa kuna wamuhisi kuna fulani amekuzidi kwenye ilmu, rudi, wala si aib, wala si aib, bali hiyo ndio fadhila ya ilmu, hiyo ndio fadhila ya ilmu. Kwa na kama muhadithun wanavyosema salaf wasema, la yakunu ar-rajulu muhaddithan hatta ya'khudha amman huwa fawqa minhu wa man huwa adna minhu wa man huwa mithlahu. Huwezi ukawa muhaddith. Ulama alhadith, maneno ni maarufu kwenye maulama wa hadith. Huwezi ukawa muhaddith mpaka uchukue hadith, uchukue elimu kwa aliyoko juu yako na aliyoko chini yako na yule ambaye wahisi ni qarin, ni mfano wako, ni mfano wako. Kwa lakini utahisi mara nyingi ni ngumu kupata mtu kuchukua elimu kwa qarin wake, yani mtu ambaye yuko sawa naye kiumri, wamesoma pamoja, labda amemzidi kwenye fani fulani, lakini akaona ni udhalilifu keti chini yake. La, si udhalilifu, bali hii ndio ni sharaf, ni sharaf. Na huwezi ukawa muhaddith ama ukawa alim mpaka utakuwa na marhala hiyo. Ama maneno ambayo hupita baina ya aqran, maneno ambayo hupita baina aqran, huyu humsema huyu, humsema huyu, ukahisi hakuna chochote kwa kuwa wote ni umri mmoja, elimu wako sawa sawa. Sasa kila mtu yataka kumweka mwenzake chini. Ndio Ibn al-Jawzi asema kalamul aqran yutwa wala yurwa, kalamul aqran yutwa wala yurwa, maneno ya aqran, ya maneno ya yani marika, watu marika, yutwa hukunjwa kunjwa, wala yurwa, wala hayapokelewi. Yani rika akimsema rika mwenzake, wachana na maneno hayo. Kwa mara nyingi wapenda kuangushana ama kutaka mtu kuwa na tarafu juu ya mwingine. Almuhim, Abu Musa al-Ash'ari atufundisha adabu hapa, kurudi kwa aliyekuzidi kielimu, akarudi kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud amwambia, umewaambia nini? Asema sijawaambia kitu kwa sababu nasubiri rai yako, au intidhara amrik, au nasubiri amri yako ya mwalimu. Qala, akamwambia, afala amartahum an ya'uddu sayiatihim wa dhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim shay'un, mbona singekuwa umewaamrisha wahisabu maovu yao kisha ukawadhamini haitapotea katika mema yao chochote. Yani mema yale ambayo ni ala wifqi minhaji nubuwa hayapotei chochote. Manake haina haja ya kufanya mema ambayo ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo mashruu, kumkabbir, kumhalil ni jambo mashruu, adhkar ni, lakini kitu alichokosea ni kaifia, namna. Kwa mtu usiangalie tu ibada ukaangalia kwa sura ya ibada, litizame lile jambo. Je, ni mwenendo sawa sawa uliopita wema waliotangulia? Je, hivi ndio masahaba walivyofahamu? Ndio maana ikawa kufahamu kwa ufahamu wa hao wema wale walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la uwajibu. Kwa hao walichokosea walitoka wakafuata fahamu zao na rai zao kwa kutizama mambo kwa dhahiri yake, hawakutizama mambo kwa elimu na dalili kulitizama, je, ufahamu huu ni sahihi ama si sahihi? Kaambia ungewaambia wahesabu maovu yao, hesabu maovu yao, alafu ukawadhamini haipotei kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hasanati zao. Asema Abu Musa al-Ash'ari, thumma mada, kisha Abdullah bin Mas'ud akatoka kwenda, wa madaina ma, sisi tukatembea pamoja naye kuelekea, hatta ata halqatan min tilka alhalaqa au hatta ata halqatan min tilka alhilaq, akaenda paka akafika katika moja zile halaqati zilizowekwa pale msikitini. Fawaqafa alaihim, akasimama Abdullah bin Mas'ud, wale wapiga takbir wafanya ibada. Angalia sahabi radiyallahu ta'ala anhu, faqal ma hadha alladhi arakum tasna'un, nini hii ambayo naona mwafanya hii nini? Wapiga takbir na tasbih na tahlil, lakini hii kaifia haulizi kwamba hizi takbir ni nini, la, hii namna hii imetoka wapi?
Hivi kuketi halaqat, mmoja kusema pigeni takbir, watu wakapiga takbir jamai, haya yametoka wapi? Qalu ya Aba Abdurrahman, wakaambia Abdurrahman, hasan na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha, ni vijiwe hivi tuhesabia takbir, tuhesabia tasbih, tuhesabia tahlil. Qala, akamwambia fa'uddu sayiatikum, hisabuni na dhambi zenu. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, mimi na wadhamini haipotei katika mema yenu chochote. Kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akawaambia kwamba hili jambo, kuashiria hili jambo si sahihi. Kisha akawaambia waihakum, waihakum ya ummata Muhammad, ole wenu nyinyi ummati Muhammad, ma asra halakatakum, ni haraka iliyoje mwanza kuangamia. Subhanallah, yani kuleta takbir. Angalia haya maneno Abdullah ibn Mas'ud, ingekuwa ni mtazamo wa sasa watu wangesemaje? Ah, takbir na tahlili ni kuangamia, na tuangamie. Ha? Angalia ufahamu wa wema, akaona hili jambo ni asli ya upotea, mwanza kupotea, mwanza kuangamia nyinyi. Hii namna mshaanza kuzusha kwenye dini ya Allah, kutoka kwenye njia sawa, mwajiingiza kwenye fitna. Ukianza kuacha minhaji nubuwa, njia ya masahaba, utaanza kuingia kwenye fitna polepole, la mahala. Ma asra halakatakum, ni haraka iliyoje mwanza kuangamia. Abdullah bin Mas'ud yasema maneno haya, haulai, awaambia sasa, waashiria nyinyi mshaanza kupotea. Haulai sahabatu nabiyikum, hawa masahaba wa mtume wenu hawa mutawafirun, watele bado masahaba wako tele. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi nguo zake mtume SAW sallam hata hazijachakaa. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake pia bado havijavundwa, viko vile vile. Yani bimaana mtume hata hajaondoka kitambo sana paka mkaanza kubali, mushaanza mapema hii. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innakum, nyinyi ambao mfanya hichi kitendo hichi, hii kaifia hii na namna hii, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin au muftatihu babi dalala. Wallahi nyinyi imma ndio mumeongoka zaidi, mko kwenye uongofu zaidi kuliko uongofu wa ile mila aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, au muftatihu babi dalala, ama mafungua mlango wa upotofu. Imma nyinyi mumeongoka zaidi kuliko mila ya Mtume, ama mshaanza kufungua mlango wa kupotea. Angalia sahabi ridwanullahi ta'ala alayhi, hii kaifia tu akawa mkali kwamba mwaanza kufungua mlango wa upotofu. Wakamjibu nini? Na haya ndio majibu ambayo watu wengi husema ima kwenye nyoyo zao ama wakasema kwenye ndimi zao. Yani mtu kwa kuwa hana ilmu ama hana minhaj, hana muongozo anaopita nao ule wa masahaba, ukamwona nia akawa amekusudia khairi, akamwambia ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatujataka kwenye jambo letu hili isipokuwa khairi, hatujakusudia isipokuwa khairi. Yani kwani kufanya hivi tumekusudia khairi tu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, wa kam min muridin lilkhairi lan yusibah, na wangapi hutaka khairi lakini hawaipati khairi. Kwa khairi, kuitaka khairi haitoshi husnun niyya, haitoshi kuwa na nia mzuri. Mtu kafanya jambo ambalo ni kinyume na usahihi, lakini ukasema mimi nia yangu alikuwa ni mzuri, haitoshi, haitoshi. Lazima husnun niyya na almutabaa, lazima ipatikane nia njema na nini, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo husnun niyya peke yake la takfi, la yakfi. Husnun niyya la yakfi, haitoshi kwamba mtu lakini mimi nia yangu ni mzuri. Nia yako haitoshi paka iwe nia ile imeenda na sambamba na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama Sa'id ibn al-Musayyib Alipokuja bwana akawa yuwasali baada yani adhan al-fajr, akasali raka mbili, akamaliza akamka akasali tena raka mbili, akamaliza akamka akasali tena raka mbili. Tusali. Said bin Musayyib akamwita akamwambia haijathibiti isipokuwa raka mbili peke yake. Akaambia ayuadhibuni Allahu ala salatin, hivi Said, hivi Allah ataniadhibu kwa kuwa nimeswali? Wana swali wewe niambia haijathibiti, kwani Allah ataniadhibu kwa kuwa mimi nimeswali? Akaambia la yuadhibuka ala salatin walakin yuadhibuka ala khilafi sunnah. Hakuadhibu kwamba umesali, lakini atakuadhibu kwa kuwa umekhalifu sunna. Kwa mtu usitizame udhahiri wa jambo, mambo ukatizama kwa udhahiri. Sengine jambo udhahiri wake waweza ukaliona ni khairi, lakini rudi kwa ahlul ilmi ndio watakufungulia mambo kwambie la, hili moja mbili tatu, kama alivyofanya Abu Musa al-Ash'ari. Wa kam min muridin lilkhairi lan yusiba. Hawa watu waliokuwa wakusudia khairi wakaanza hili jambo. Abdullah ibn Mas'ud baada ya kuambia maneno haya kisha akawaambia inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haddathana, sikizeni nyinyi watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia maneno haya, inna qauman yaqra'una alquran, takuwa na watu wasoma Qur'ani, wasoma Qur'an. Na kwenye riwaya nyingine yaquluna min qawli khairil bariya, wasema wazungumza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allah qala ar-rasul, lakini la yujawizu taraqiyahum, haivuki mitulinga yao ya koo, haivuki hapa, bimaana hawafahamu Qur'an. Kutakuja na watu wasema qala ar-rasul qala Allah ta'ala, lakini kwa fahamu zao wao, si kwa fahamu zile walizofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hawa walivyofanya hizi takbir na tahlil kwa fahamu za nani? Zao wao, si kwa fahamu za kina Abdullah ibn Mas'ud na za kina Abi Musa al-Ash'ari. Hawakurudi kuuliza hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wamekhalifu hili, wamesoma Qur'ani, labda wamesoma hadithi, wakaona umuhimu wa adhkar, umuhimu wa kuketi msikitini kusubiri swala, wakafanya haya kwa ufahamu mbaya ambao sio minhaji hao wema waliotangulia, ama hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, mimi nimemsikia Mtume akisema kuna watu watasoma Qur'an lakini la yujawizu taraqiyahum. Kisha akawaambia waimullah, na apa kwa Allah, madri, mimi sijui, lakini la'alla aktharahum minkum, la'alla aktharahum minkum, huenda hawa waliotajwa na Mtume hao kwamba wasoma Qur'an na haifahamu, wingi wao katika nyinyi mwaingia katika hawa. Thumma tawalla anhum, kisha akawaacha akaenda zake. Angalia la'alla aktharahum minkum, angalia maulama wana ainun naqid, wana basira, watizama, waona mbali, waona kule. Mwanachuoni aweza akazungumza leo ukaona jambo tu sahali, lakini maafa yake usipofuata ukaja ukayaona baadaye. Na mangapi yatokea kwenye ulimwengu maulama wakizungumza hili jambo ni hivi, maulama gani waoga, alafu yale maafa yakija kuwa makubwa, tuliambiwa maulama. Angalia Abdullah bin Mas'ud anambia la'alla aktharahum minkum. Amr ibn Salima asema ra'ayna akthara ulaik au ra'ayna 'ammata ulaika alhilaq yuta'inunana yawma an-nahrawan, wale wingi tuliona kwenye zile halakati zile, wale Abdullah ibn Mas'ud aliwaambia la'alla aktharahum minkum, wingi tuliwapata wakipigana na masahaba wakati wa vita vya Nahrawan. Subhana al-Malik al-Quddus. Makhawarij wingi wingi waliingia kwenye makhawarij, wingi walipotea, wakawa wakashika panga kupigana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii athar baada hawa makhawarij hizi asili, angalia yameanzaje mpaka akafikia huku.
Mpaka ikafikia kwenu shapanga na kumwaga damu za Waislamu. Nini? Kule tu kufahamu ufahamu mbaya. Walianza tu na takbir na tahlil kwa kaifia ambayo sio ile aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kwa kaifia ambayo haikufahamika kwa Mtume Muhammad sallallahu, kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakawa makhawarij, wakapigana vita vya Nahrawan.